Bondia wa ngumi nchini Tanzania Karim Mandonga Mtu Kazi anasema amemjua Hassan Mwakinyo baada ya kufungiwa. Mandonga anasema bondia yote kama huna nidhamu utafungiwa tu, hivyo akawashauri mabondia kwamba kuwa na nidhamu kwa mashabiki, lakini pia hata kwa uongozi na mataasisi ambayo yanawasimamia. Mandonga aliongeza kwamba kumbe kuna bondia anaitwa Hassan Mwakinyo, nilikuwa simfahamu, nimemfahamu baada ya kufungiwa. Hapo Hassan Mwakinyo alifungiwa baada ya kugoma kucheza pambano na bondia kutoka nchi nyingine. Hivyo bodi ya michezo ya ngumi iliamua kumsimamisha Hassan Mwakinyo kutokucheza michezo hiyo ya ngumi. Hivyo Mandonga akamshauri kwamba inatakiwa awe na nidhamu, sio kwa yeye tu, lakini pia hata kwa mabondia wengine, hususan hata yeye mwenyewe, ili waweze kufanikiwa zaidi kwenye ngumi. Hivyo nitakuwa wawe na nidhamu. Hayo aliyasema Karim Mandonga. Upande wa Hassan Mwakinyo, yeye hajazungumza chochote mpaka sasa. Hiyo inamaanisha kwamba aliyoongea Karim Mandonga pengine amechukua huo ushauri au hajauchukua au anasubiri muda ili ndipo aweze kumjibu Karim Mandonga. Huyo ndio Karim Mandonga, mtu kazi, bondia wa ngumi nchini Tanzania.